Mastermind.
When you say drop, we mean this.
Kaza roho.
Yes. Did you mean that?
Tight heart. Tight heart.
Yeah.
Did you mean that?
Do you that?
Yes.
Yeah, you yeah, ha.
It is tight heart.
Yes.
Your heart is tight.
Yes. Yeah, tight.
He and understand me. So should be. Yes.
Tuzungumze kwa lugha ya Kiswahili.
Okay, but I try. Okay. Yani inawezekana.
Kaza roho.
Bana, Gewa Real Estate wanakuambia tupatie wewe vitu gani ambavyo unavyovihitaji katika masuala ya nyumba au ardhi, alafu sisi tutakusaidia kukupatia hivyo vitu ambavyo Stan amesema kwamba atazungumza kwa lugha ya Kiswahili.
Maana au Musa ukitumia muda huu labda kwa kama una lolote hivi la kufafanua.
Yes, ni kwamba Stan bwana, watu wanazungumza vitu vingi sana kuhusiana na masuala ya vikoba. Na amesema kwamba Stan wewe ni bingwa sana wa masuala haya ya vikoba. So far vikoba vyako baki nasikia vikoba kama 10 hivi. Vikoba vyako vinaendeleaje mpaka sasa?
Kiukweli niseme viko very very smart, yani viko sawa sana. Na nashukuru Mungu kila kitu kinaendelea vizuri.
Okay. Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri.
Mambo kiukweli yanaenda vizuri sana sana sana.
Watu pia huwa wanalalamika kwamba kuna hali ya dhuluma ambayo unawafanyia sana wanachama wenzio katika vikoba vyako hivi.
Hapana.
Unadhulumu dhulumu sana wenzako.
Hapana, mi huwa naenda haki na mimi haki ndio nimezaliwa nayo.
Alafu wewe mbona huwa uzimi simu ukiingia studio?
Eti vipi bwana, ukiingia studio utokea uzime
Hebu ngoja ngoja.
Mara zote ukiingia studio simu inaita rafiki yangu.
simu bwana.
Mkude huyu bwana. Ah.
Sasa kama Mkude kwani hajui kama wewe upo kwenye joto la asubuhi hivi sasa bwana?
Afu kama anafanya kusudi.
Ongea naye basi malizane tuendelee na mazungumzo yetu.
Maona tuchanganya.
Empokea basi simu yake.
Halo.
Halo.
Bwana unataka nini lakini mbona unajua kabisa mimi niko redioni alafu
Wewe kwani wewe maasira uwaga yanakusaidia gani?
Aya basi sema unataka nini?
Habari za kumekucha.
Kumekucha salama tu.
Vipi watoto huku maendeleo hali vipi?
Huku kila kitu salama, wewe sema una shida gani?
Uko wapi bi? Kuna jambo nataka nikupe hapa.
Mimi nipo kwenye kipindi Mkude.
Kipindi? Shule.
Mkude, hebu zungumza unataka kusema nini? Nitakukatia simu utakuja kulalamika.
We unajua kuna watu hapa wanaleta maneno yao. Tunastoana mimi nimetoka kulia muda sio mrefu hapa.
Maneno gani?
Habari hizi zinazosambaa zina ukweli?
Habari gani?
Habari hizi za kuhusu nchi kwenye uongozi zinazosambaa na ukweli?
Mkude, unazingua bwana, mimi sijui habari gani.
Kuzingua vipi sasa? Nakuuliza kuhusu habari hizi wanazosambaza watu kwenye mtandao, wanaongea ongea kuhusu ndani, zina ukweli?
Aise, huyu bwana anazingua tu bwana. Huyu anazingua.
Huyo.
Hebu twende.
Wewe kila kitu unaona mizinguo. Mimi nakupanga jambo unasema mizinguo.
Ah, wewe unazingua bwana, afu mimi nipo kwenye kipindi, wewe kila siku maswali yako hayo hayo ya ajabu tu.
Kwenda wewe tatizo lako una maajabu ajabu.
Hebu toka, hebu toka.
Ngua sana tena.
Ah, mimi nawaambieni huyu tusimpokelee. Yaani ndio hivi hivi, hana jambo la maana Mkude. Unaona?
Kwani alikuwa anasema nini?
Anazungumzia sijui nini hizi habari za ukweli, sijui habari gani. Yaani tuendelee tuna mambo mengine. Mimi nadhani huyu atatupasua kichwa tu.
Tuendelee bwana mazungumzo yetu ya vikoba
Kiukweli mimi huwa naitendea haki sana vikoba, na kitu ambacho mimi nasimamia ni haki. Siku zote mimi nipo kwenye haki. Na ndio maana unaona hata bwana, hebu mimi mambo yako unajua nishayachoka, unajua unanivuruga Mkude.
Na kuvuruga watu huku kumevurugika, kijiji kizima kimeziziba, watu wanalia na kuvuruga.
Aya, wewe unatakaje?
Wewe si upo kwenye media, uko kwenye watu duniani.
Ndio. Aha.
Habari hizi zinazovuma zina ukweli?
Sijui.
Unajua, labda nikupe siri moja.
Ah.
Kwetu huku kijijini mwezio, mimi nimejisifu sifu, najua na watu.
Aha.
Kwa kila linapotokea jambo, watu sehemu yao ya kwanza wanaona ya habari kutaka kujua ukweli Mkude.
Ah. Kwa hiyo na wewe unaona sehemu.
Kwa wakati huo na mimi nakupigia wewe unanipa habari. Sasa ukiwa nakuuliza jambo unazunguka zunguka, unaniacha njia panda, mimi watu wananiona kama Sina network kwenye mtandao wangu, watu sijua ninao.
Ah, Mkude aisee unavuruga bana. Yaani unanivuruga sana.
Kwa hiyo habari hazina ukweli au zina ukweli?
Hebu wewe unanilazimisha nipokee simu yake, haya mjibu wewe.
Ah, Musa ongea naye.
Ongea naye Musa, ongea naye.
Mkude?
Halo.
Musa hapa Kipanya.
Musa?
Kipanya.
Wewe kwa nini kwanza umejiita Kipanya? Akili zako ziko sawa kweli?
Mimi akili zangu zimetulia.
Eti kwenye habari hizi zinavovuma kwenye matwitter, wapuzi hao wanaoandika ujinga ujinga, zina ukweli?
Wewe umesikia habari gani kwani?
Kuhusu habari za nchi kwenye kutuongoza sasa, watu wanavumisha, sijui kuna ukweli, ndio nauliza sasa.
Sisi taarifa tunazozijua ni kwamba hata leo kwenye magazeti wameandika kwamba Tanzania yavuna Barrick.
Yavuna
Barrick.
Nini?
Barrick, Tanzania yavuna Barrick.
Kuhusu ndani sasa hiyo Tanzania walioitaja hiyo, ili iwe Tanzania si lazima pawe na Mtanzania ambaye ndio kila kitu anaamua au anaongoza kwa ushauri kuhusu Tanzania.
Ndio.
Ehe, huyo sasa kwenye Tanzania habari zilizovuma zina ukweli?
Na zina ukweli ni kwamba Tanzania sasa hivi tunashiriki chani.
Upo na nani hapo?
Niko na Gerard Ando.
Mpe simu, wewe akili zako na hii sasa umefuata kwa panya. Badilisha jina kwanza, acha upuuzi.
Kaka sasa hizi.
Bwana, habari za huko bwana?
Ah, salama tunashukuru bwana. Poleni Morogoro, nasikia mvua huko.
Ah, huko bwana mvua rafiki yangu nikikwambia huwezi kuamini, milima yote imeteremka, iko Msamvu hapa inazula zula.
Pole sana. Bwana mnabishana ndugu zangu hapa vipi tena kaka mkubwa? Nini kusumbua?
Ah, unajua hao wanachoshinda kunielewa bwana mkubwa kitu kimoja. Kuna story wamevumisha watu huku kwenye mambo ya haya ya upinzani sijui. Wamesema eti nani habari hizo zina ukweli?
Ah, zipi hizo unazungumzia? Hizi za mvua kufukua makaburi Mwanza?
Wale wale kumbe. Kwani studio hapo mko ngapi hapo?
Sasa kweli bwana, mvua zimefukua makaburi Mwanza, sema tu ndugu wameshajikusanya, wameenda kufukia tena, kuzika tena.
Kumbe na nyie mna ujinga, mpo mjini lakini hamjui mambo yanayoendelea.
Basi ngoja tumalizie jambo la tuongee. Kama watu kupigia subiri. Bana chukua ndugu yako, anasumbua bana. Sumbufu.
Kwenda bwana wewe, kumbe hamna kitu kichwani.
Ah, bana.
Mkude tutakupigia.
Tupigie huyo msumbufu jamaa.
Yaani Mkude bana msumbufu kweli yani.
Tupigie baadaye bwana.
Tupigie baadaye bana.
Unajua haya mambo haya.
Kwani anataka kujua nini?
Unajua sasa hivi mitandao imekuwa. Sasa kwa hiyo ndio umefikia hatua unaniambia mimi boya.
Una kitu wewe, kwanza akili zako hazifanyi kazi. Ukweli nishaujua.
Ukweli gani?
Sio watu waliokuwa wanavomisha kuhusu mheshimiwa rais kwamba eti waongo. Yaani siasa hizi zinapoelekea sasa hizi sio siasa sasa. Watu mpaka mnaombea na vifo.
Story gani sasa?
Story mheshimiwa watu wamemtambazia habari za uongo, ili mradi tu hakuna ukweli wowote. Mheshimiwa alikuwa na wapi za watu, wewe habari hizo huna.
Sasa mimi sinajua, wewe utajua, alafu mimi nishindwe mimi kujua.
Sasa nilikuwa nakuuliza nyodo zunguka zunguka.
Basi ushajua yaishe sasa.
Oya, tani. Tuende kwenye usiriazi. Unajua kila tunaposikiliza redio. Kuna mdada nasikia sauti yake huyo. Unaweza kunifanyia mpango?
Nani?
Kuna dada nasikia sikia wakiwa wanaongea ongea hapo. Yupo naye pamoja.
Sasa huyo mke wa mtu Mkude.
Simu wewe mke wa mtu vipi? Unaweza kuwa na mume kidumu una akili zako ziko sawa.
Haya, huyo hapa ongea naye.
Mpe.
Halo.
Halo.
Mambo.
Poa.
Niambie.
Salamu zangu amekwambia bwana mdogo.
Kuhusu nini? Salamu zako kuhusu nini?
Anasema eti wewe Umeolewa sijui una mume sije. Wewe na mambo ya utoto utoto.
Ndio, lakini mimi nilikuwa nataka unitumie 20,000.
Haya basi endelee na kipindi kwanza, hapo ukitoka hapo umpigie na pesa una.
Ah, nitumie 20,000 bwana, hayo mengine tutaongea.
Kwenda tekeza upuzi hapo.